Na ukiangalia aina ya sajili ambazo zinafanywa, mimi ni miongoni mwa watu ambao naamini always timu inasajili ili iweze kupata faida kwa wachezaji, yani haiwezi kukubali inasajili kwa makusudi mchezaji mbovu. Kwa hiyo mimi kwangu nikiangalia kuna baadhi ya maeneo kweli yalikuwa yanahitaji kuongezea upana wa kikosi na kuleta huo utofauti. Wameshakuja wachezaji wengi ambao wameshindwa kupenetrate, kwa mfano kwa kati ya Bacca na Dickson Job. Leo hii tunamuona wote, hata nahodha wa Young Africans anashindwa kupenya kuingia kikosi cha kwanza. Ukiangalia kwenye uhalisia, mchezaji yoyote anayekuja sasa hivi, either awe wa kigeni au awe mzawa, lakini inapokuja swala la partnership ya Job na Bacca imekuwa ngumu ku break through hapo, na ni kwa sababu wamekuwa na muunganiko mzuri ambao umeshindwa kutengeneza kitu kipya kwa wachezaji wengine. Unajua, miongoni mwa maeneo ambayo hayafanyiwi majaribio ni maeneo kwa mfano ya goalkeeping na eneo la ulinzi la mabeki. Once kuna muunganiko kocha ameupata, huwa inakuwa ngumu sana kuvunja. Lakini ukiona mchezaji amekuja na amepenya kwenye muunganiko ambao ameukuta, then lazima umpe credit. Mfano Bacca alikuta pale kuna partnership ya Mwamnyeto na Job. Alianza kupewa muda kidogo kidogo, baadaye ameingia kwenye kikosi. Kwa hiyo lazima umpe pongezi Ibrahim Abdullah Bacca. Lakini sio yeye tu, lazima umpe pongezi pia Dickson Job ambaye amebaki. Kwa sababu leo hii Job kuwepo pale, Mwamnyeto yeye pamemshinda kumaintain, ndo ameingia Bacca. Kwa hiyo mimi nampa credit Bacca ambaye amepenya kuvunja partnership ya Mwamnyeto na Job, lakini nampa credit Dickson Job kwa sababu ameweza kumaintain kiasi kwamba hata wachezaji wengine waliokuja likes of Dumbia, kina Gift Freddy walishindwa kuvunja hiyo partnership ya Mwamnyeto na Dickson Job, lakini yeye ameweza kubaki pale pale kwa sababu ya ubora wake. Ndio maana hao kina Dumbia, kina Gift Freddy hawakuweza kuingia mbele ya Dickson Job. Amekuja Bacca ambaye amefanikiwa kuvunja partnership ya Mwamnyeto na Job, wametengeneza ya kwao.
Wametengeneza ya kwao
Tafsiri yake ni kwamba Bacca anaibuka shujaa, Job anaibuka kama shujaa, kwa sababu huyu mmoja kama maintain nafasi yake kaishikilia, huyu mwingine amekuja amemtoa mtu amekaa yeye. Kwa hiyo ukiangalia utofauti unaoletwa kwenye kikosi sasa, kwa anakuja mchezaji mpya kwenye eneo lenu tena wa kigeni kwa mfano, anawaletea tafsiri mpya kiongozi wenu wa klabu kwamba anataka extra ya hicho mnachokitoa kila siku kwenye muunganiko wenu. Yaani leo Bacca na Job wanachokitoa Yanga, licha ya kwamba kimeonekana kuwa na mchango ama faida kwenye timu, still timu inataka kuona wale watu wana upgrade. Wanajua kama Mwamnyeto ameshakaa msimu mzima ameshindwa kuingia kwenye kikosi ambacho Bacca na Job wapo, klabu inaona okay, tunatakiwa tulete mtu mwingine mwenye ubora mkubwa kuliko Mwamnyeto ambaye ana uwezo akawa pressurize hawa Bacca na Job wakaendelea kuimprove, unless mmoja wao atoke, yule mtu bora aingie tuliyemsajili. Kwa hiyo kwangu mimi ndio maana nasema utofauti umefanyika mkubwa sana kuleta mchezaji mwingine, kwa sababu inakuonyesha viongozi wanatambua ubora wa timu na mwelekeo wanaotaka. Kwa hivyo kwa improve wachezaji wao, wakati mwingine unawaletea mchezaji ambaye anaweza kushindania namba na wao.
ambao una mdoto unasema ni kizuba.
Nikizubau jamaa anachukua namba. Kwa hiyo wachezaji waliopo wanatakiwa ku upgrade viwango vyao. Wakati huo yule aliyekuja naye mchezaji wa kigeni anajua hakuna nafasi ya mchezaji wa kigeni kubaki kwenye timu kubwa bila kuwa na mchango kwenye timu.